Tukio limetokea nchini mwetu, nafikiri kwa Jumatatu, Jumanne, askari polisi wanne walishambuliwa na askari wanne nafikiri wakafariki dunia. Hili tukio mimi limenisikitisha sana. Kusema kweli, niseme ukweli hicho. Inanisikitisha sana. Na natoa pole kwa jeshi la polisi na kwa Kamanda Sirro, mkuu wa jeshi la polisi, na kwa Mheshimiwa Rais. Tukio hilo la huzuni sana. Unajua kwa nini? Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Polisi wakiuawa, maanake mali zetu hazina mlinzi na sisi hatuna mlinzi. Si jambo zuri. Kwa hiyo ni pole kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na IGP na polisi wote. Na leo tutafanya maombi maalum kuwaombea polisi wetu. Wasife moyo. Wasife moyo. Kuna watu wengine unakuta wanafurahi, hey, polisi wakomeshwe, wakomeshwe. Wewe unaujua mshahara wa polisi wewe? Kwa hiyo wakati mwingine una balance. Kuna mambo ambayo ni mabaya yamefanywa na mtu, lakini kuua watu haikubaliki. Hasa watu wanaolinda taifa. Unaweza ukawa polisi sio wote waonevu. Kwenye kila nyanja kuna watu wabaya na wazuri. Kwenye walimu kuna walimu wabaya na wazuri. Huwezi kuchukia walimu wote. Maaskofu wapo wabaya na wazuri. Maimamu wapo wabaya na wazuri. Polisi wapo wabaya na wazuri. Huwezi kuchukia watu wote kwa sababu ya wabaya watatu wanne na ukaamua kuwahukumu wengine. Hilo jambo halijakaa vizuri. Na mimi kwa kweli limenigusa sana na natoa pole kwa Mheshimiwa Rais pamoja na IGP na Waziri wa Mambo ya Ndani. Jambo hilo si zuri. Sasa jamani, halitakiwi kufurahiwa. Ni baya. Hebu jaribu kuimagine kuna polisi aliyeuawa ameacha mke, ameacha watoto, ameacha mjomba, ameacha dada yake, kaka yake, mama. Msururu wa watu wana maumivu. Kuna mjane hapa ambaye yeye aliolewa tu na yule polisi. Kuna mtoto hapa ambaye hakupenda azaliwe na polisi naye analia. Kwa hiyo hiki kitu sio kizuri. Na kitu hiki lazima tumuombe Mungu kwa ajili yake. Nakumbuka wakati ule kulikuwa na shida kule Kibiti, tuliomba tena hapa hapa. Na Mungu akatusaidia. Na kulipokuwa na mambo kule Tanga tuliomba tena hapa hapa. Mungu atusaidia. Huko ndio kuipenda nchi. Panapofika jambo la pamoja tunashikana mikono pamoja. Tunasema jamani sisi ni nchi. Tunasimama pamoja wakati mgumu. Hiyo ndio maana ya nchi. Hebu piga kelele sema haleluya. Unajua nikisema hivyo, nikisema Roho Mtakatifu kwa sababu kama hujamu experience huelewi. Mimi ndani nina kitu humu chenye uwezo wa kuniambia kaa hapa, usikae hapa. Nenda hapa, usiende hapa. Mimi nina kitu. Nina kitu. Sikiliza, hebu kaa kidogo. Ujasiri sio kukosa woga. Lakini ujasiri ni kuyajua makusudi yaliyokuleta duniani na kuamua kuyatumikia kwa gharama yoyote ile. Hiyo ndiyo maana ya ujasiri. Unapomwona mtu hana ujasiri, hajui makusudi ya kuishi. Nikuulize swali. Watu wanaogopa kufa na corona, si ndio eh? Utakufa na ugonjwa mwingine baadaye. Umenielewa eh? Si unaogopa kufa na corona? Utakufa. Ukikosa ugonjwa utazeeka, utakufa. Kwa hiyo kila mtu unayemuona atakufa baadaye. Unapokuwa unaumwa, unakwenda hospitali, unalazwa, unapewa operation, unaahirisha kufa. Sio kwamba ukipewa operation utaishi milele. Kwa sababu hata Lazaro aliyefufuliwa na Yesu baadaye si alifariki. Unanielewa eh? Kwa hiyo kufa ni ujinga tu. Kusema wataniua, wataniua, utakufa baadaye. Wasipokuwa wao utauliwa na uzee. Kwa sababu kufa tumewekewa pale ni njia ya kwenda mbinguni. Lakini watu majasiri wanajua hivi, kuna siku nitakufa. Lakini je, kilichomshawishi Mungu mpaka mimi nikaletwa duniani na nikawa hai ni kitu gani? Kwani mimi ni mjanja au sina dhambi au naomba sana au nafunga sana au na akili sana? Hapana.
Mbona wenzangu wengine walikufa kwenye ajali, wengine hawakusoma kama mimi? Kitu gani kimemshawishi Mungu nikawa hai mpaka leo? Unaanza kukisaka hicho kitu. Hicho kitu kinaweza kuwa cha kitaifa, hakina uhusiano na dini. Sio lazima kiwe cha kidini, cha kitaifa. Kwamba mimi ndani yangu nataka niwe waziri. Alafu niwe waziri ambaye atabadilisha mifumo, niwe waziri wa elimu atakayebadilisha mifumo ya elimu ili watu wasonge mbele. Mimi wito wangu nataka niwe waziri wa afya atakayenyoa, ambaye hatabadilika badilika kama hawa tulionao. Na washangaa maaskofu waoga. Shangaa sana. I wonder. Maaskofu wote tukifanyiwa mtihani sasa hivi, wote wa kanisa Katoliki, wote wa Pentekoste, wote wa Anglican, wote wa Protestant, tukifanyiwa mtihani maaskofu wote, kuna wa kwanza na wa mwisho. Wote. Kama tukifanyiwa mtihani, na mimi nikiwemo, Gwajima kaingia, Kakobe akaingia, Mwingira akaingia, Ruwaichi akaingia, wakaingia maaskofu wote, afu likawekwa desa pale. Tukaambiwa kwamba fanyeni mitihani saa 1:30. Atakuwepo askofu wa kwanza na askofu wa mwisho. Kwa nini? Kuna wengine humu kichwani hawakupewa, kuwaingiza kwenye mtihani ni kuwasumbua. Kuna wengine kichwani wamepewa, kuna wengine kichwani kama hana sana, ukiingia kwenye anga lake anakukoboa vibaya sana. Kuna wengine hata kuongea hajui, mpe karatasi kuandika, utaona. Akiweka dissertation pale, akiweka thesis pale, akikuandikia concept paper pale, unakubali, msemeshe hawezi kusema. Lakini kuna wengine wametengenezwa na Mungu, wako, ukimwangalia hivi kama mjinga mjinga hivi, lakini msemeshe, atakusemesha kwa herufi kubwa kubwa. Kila mtu amezungumza na Mungu. Hata wanadamu wako namna hiyo. Cha muhimu, heshimu kilichowekwa ndani ya mwenzako na Mungu. Ndani yangu Mungu ameweka kitu ambacho wewe huna, na ndani yako Mungu ameweka kitu ambacho mimi sina. Vitu hivi tunavitumia kwa kufaidiana sisi kwa sisi. Wewe unajenga hapa, mimi najenga pale. Wewe unainua huyu, mimi nainua pale. Ndiyo kazi ya Mungu. Sema amen. Siku mbili zimepita, Reuters walitangaza kwamba Tokyo wameamua kususpendi chanjo milioni 1 na ushehe, kwa sababu wamegundua kwamba chanjo hizo zina vitu vingine ambavyo si chanjo. Ndiyo maana mimi na maintain hachanji mtu hapa. Hachanji mtu hapa. You see, it was so amazing. The Japanese government discovered in the Moderna vaccine there's something more than vaccine. Wamegundua kuna particles. Angalia hata kwenye mtandao, hata BBC walitangaza siku tatu zimepita. BBC wametangaza kwamba Wajapani wamesitisha hiyo chanjo kwa sababu wamegundua ndani ya chanjo kuna vitu ambavyo hawavielewi. Na Japani wana teknolojia. Sisi hapa sisi tutagunduaje? Msimamo wangu mimi uko pale pale. Hachanjwi mtu hapa. Sasa wameamua kususpend. Wengine wanasema ziko contaminated, wengine wanasema zina iron particles, zina vyuma ndani yake. Wa Japan. Japan kiteknolojia wako juu. Wamegundua kwamba kuna kitu. Sisi kiteknolojia tuko mahala petu. Sijui kama tutagundua au tutagundua. Lakini wale wamegundua pana, wamesuspend wachunguze kwanza. Wanasema lakini kitu hiki ni zaidi ya chanjo. Ukiniona mimi napiga kelele, napiga kelele, uelewe napigia kelele kitu. Hasa kwa washirika wangu. Mimi siwezi kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ni waache watu eti watu wapigwe chanjo, baadaye watu waumie. Alafu watu wale mimi nimekuwa nao ndani ya miaka 25. Nimekuwa hapo unapopaona hapa for 25 years. Niko na watu zaidi ya milioni 2.9 milioni. Ni waache eti wapigwe chanjo bila kuwaonya? Hapana. Lazima niwaonye watu wangu. Lazima niwaonye watu wangu. Chanjo ni hiari. Chanjo ni hiari. Anayependa Nenda, ila sisi hatuchanjwi. Na anayechanjwa asimchukie asiyechanjwa, na asiyechanjwa asimchukie anayechanjwa. Sisi ni taifa lote la pamoja, kila mtu achague cha kwake, lakini ikumbukwe kwamba alikuwepo mtumishi wa Mungu aliitwa Askofu Gwajima, alitoa maonyo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, akaambia msichanje na ukachanjwa. Sasa hivi nimeanza kupata message za waliochanjwa. Nimeanza kupata sasa hivi message za waliochanjwa. Sikwambii zinasemaje, lakini nimeona niwe na ujumbe na wao. Kama ulichanjwa na unaona sasa hivi una matatizo, njoo kwa Bwana, njoo kwa Mungu, tumuombe Mungu rehema kwa ajili yako. Haukujua, haukusikia. Let me tell you something. God is not Christian. God is not Muslim. Na leo namalizia kwamba nafunga hoja. Ndugu zangu wote mnaonisikiliza, hapana wa kuchanjwa. Mheshimiwa Rais amesema kama mtu akikulazimisha kuchanja njoo niambie mimi. Kwa sababu kuna wengine wanakuja kazini, lazima kuchanjwa wote, vinginevyo naacha kazi. Akikulazimisha kuchanja njoo niambie kwa mlango wa nyuma nimfumue. Kuna watu wanataka kuachisha watu kazi kwa sababu eti hujachanjwa. Nchi yetu imechukua mlengo mzuri. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia kamati yake akasema kabisa chanjo ni ya hiari, anayetaka hewala, anayesiyetaka basi tuachane hivyo. Mkiachana nyama, mkigawana nyama mbichi, kila mtu mapishi yake. Wanaokaanga hapo, wanaokunywa supu hapo, wanaorumangia hapo. Ila mimi na familia yangu ya Ufufuo na Uzima na rafiki zangu, hapana. Mmesikia sasa ndugu zangu eh? Mmesikia ndugu zangu eh? Kuhusiana na jambo hili mimi la kusema hapana, mimi niko tayari kwa chochote utakachoamua isipokuwa kufa. Na yasimamia maneno yangu mpaka mwisho na sigeuki. I stand for what I say and I say what I'm able to stand for. Na yasimamia maneno yangu mpaka kizazi kijacho. Na nitakuwepo. Na tupimane kwa miaka ijayo. Ni nani? Unajua, sikiza nikwambie, weka akiba ya maneno. Kwa sababu miaka miwili mitatu haichelewi. Weka akiba ya maneno. Kuna aibu kubwa inakuja kwa baadhi ya watu. Unaaibika kabisa kwamba bwana, mimi niliwaambia watu hivi, kumbe haikuwa vile. Weka akiba ya maneno na uwe na mtu ambaye atakayekusimamia mbele za watu. Jaribu kuwaza ikitokea, natoa mfano imetokea watu wameumia. Wakakusanyika watu milioni 1 walioumia. Wanasema si wewe ndio ulituambiaga? Yuko wapi hapa? Wakakufuata, sio wanakupiga, tunakuja ututibu. Na hizi chanjo inapoingia ndani ya mwili wa mtu haitoki. Sio kwamba ni kama dawa nyingine unaweza kufanya manuva yenyewe inakuwa uwewe, yaani wewe na chanjo mnakuwa pamoja, haitoki. Yaani once ukipigwa hivi ndio basi. Ndugu zangu, kule ilikotokea, back to the sender in Jesus name. Irudi ilikotokea kwa jina la Yesu.